Sisi Tanzania mazao ya shamba 25% mpaka 40 yanaharibika au yanapotea. Post harvest loss. Post harvest loss ya mazao ya shamba Tanzania iko kwenye 25 mpaka 40. Kumbe ukiwa na kiwanda kidogo ukachakata, mazao hayo hayataharibika. Nyanya zile zilikuwa zinaleta shida pale Morogoro, mpaka watu wanakwenda kumleta ng'ombe wanamlazimisha kula nyanya kusudi waonyeshe kwamba mimi sijajenga viwanda. Ni kwamba zile nyanya tungekuwa na viwanda vidogo. Nimekuzungumza na mtu mmoja wa Red Gold, akanambia zile nyanya unazichukua, unaziosha, unazichemsha, unaweka kwenye mifuko maalum, alafu unazitunza. Baadaye unakuja kuchakata. Kwa hiyo ukupigao ndio ukufunzao, tumeshajua na wekeza katika viwanda hivyo vidogo, mtaweza kupata tija. Kwa nazungumza na jamaa mmoja mtaalamu wa nyanya, nyanya za Morogoro zimenisumbua sana. Akasema, Mwijage, hizi nyanya zinazosumbua nyanya zako kutoka Ulaya, kutoka huko nje, ni tomato sauce bandia. Ehe. Sasa ndio maana nasema kwa nini nafuatilia makontena? Nataka wewe unaeleta nyanya kutoka nje uandike hizi ni nyanya bandia zimewekwa kemikali, kunywa kwa uamuzi wako mwenyewe. Nataka hiyo lebo iwekwe. Alafu nyanya za Morogoro ni nyanya asilia, haziwekwi hata madawa. Tushindane kwenye soko. Sasa sijui kama Watanzania watakubali kunywa nyanya, sijui kwa sababu zimeandikwa sijui ketchup, sijui tengenezwa wapi, sijui. Mtu andikie kwamba nyanya zenu ni bandia. Na niwaeleze kitu kimoja, nimeelezwa kwamba tunaweza kuchukua nyanya hizi tukakusanya ule mchuzi wake, na nimeambiwa Uyahudi wanayo mbegu ya nyanya ambayo hiyo mbegu ya nyanya ina nyama nyingi, unlike hizi za Morogoro zinakuwa na water content nyingi. Water content kwenye nyanya zetu hizi ambazo zina shida, water content ni kubwa. Sasa fiber content inapaswa iwe kubwa, na mbegu ziko Uyahudi. Tazungumza na waziri ndugu yangu wa kilimo. Kumbe tunapaswa kuleta zile, alafu wataalamu wanachofanya wanachukua ile fiber content, ile nyama ile, ndo wanaiprocess kidogo, wanaifunga, unapeleka kule, alafu wanatumia kiasi kidogo tu, wanaongeza madawa, wanawapelekea watu ambao hawajali afya zao, wanakwenda kula madawa. Watanzania, mjali afya zenu,